Habari za wakati huu na karibu katika kipindi hiki maalum tukikuletea mjadala kuhusiana na janga la korona ambalo kwa sehemu kubwa dunia imeanza kuzoea hayo mazingira ya kupambana na tatizo hili la virusi vya korona vinavyosababisha ugonjwa wa COVID-19. Nchi nyingi zimelegeza masharti na kufungua baadhi ya shughuli. Hii ni ishara kwamba uwezo wa kudhibiti umeendelea kuongezeka kutoka nchi kwenda nchi. Tanzania ni miongoni mwa nchi ambazo zinajivunia hatua ambazo zimefikiwa mpaka sasa, na kwa kuwa hakukuwa na ile inaitwa lockdown, lakini pia shughuli nyingi zimeanza kurejea ili kuruhusu uchumi kuendelea kuimarika, kila mmoja akiendelea kusisitizwa kuchukua tahadhari. Hivi karibuni chama cha madaktari walijitokeza hadharani na kuzungumzia hatua za kujivunia kuhusiana na kupungua kwa kasi ya maambukizi kutokana na jicho la kidaktari, kwa sababu wao ndio wako mstari wa mbele. Yako mengi ambayo tutayafahamu kutoka kwao. Hapa studio ninaye Dr. Elisha Osati, huyu ni rais wa chama cha madaktari Tanzania. Karibu sana.
Asante sana Faraja, nashukuru.
Naam, teknolojia ikituunganisha sawasawa, tutaungana na Medina Wandela, huyu ni mtaalamu wa masuala ya lishe kutoka taasisi ya lishe Tanzania TFNC. Hapo baadaye tutaungana naye. Dr. Elisha, karibu sana katika kipindi chetu.
Nashukuru sana Faraja.
Naam, hivi karibuni mmejitokeza kuzungumzia habari ya tathmini katika jicho la kidaktari kuhusiana na hali au mwenendo wa virusi vya korona. Tunafahamu kwamba wasemaji katika eneo wanafahamika katika ngazi ya kitaifa, lakini ni katika jicho la kidaktari mlijitokeza.
Ndio.
Tusaidie kutafsiri kile ambacho mlikiona mnapozungumzia kupungua kwa kasi ya maambukizi.
Faraja, kwanza nashukuru sana, nashukuru kwa kunipa nafasi. Azam imekuwa ni sehemu yetu ya kujidai, naweza kusema. Ni kweli kwamba siku chache zilizopita tulitoa tathmini yetu kama chama cha madaktari kulingana na hali halisi ambayo tunaiona ya corona hapa nchini kwetu. Nafikiri kumbuke tangu hata ugonjwa hujaja hapa kwetu, tangu mwezi wa kwanza, mwezi wa pili na hatimaye tulipopata mgonjwa, sisi kama chama cha madaktari tulikuwa mstari wa mbele sana. Tumekuwa mstari wa mbele kuendelea kutoa taarifa, lakini kuelimisha, kutoa elimu na vitu gani vifanyike ili kuweza kupambana na corona. Na baadaye tumekuja kutoa sauti kubwa sana, tunahitaji kuhusu vifaa tiba au vifaa kinga dhidi ya corona ambao tulifanya kwa nguvu kubwa. Na kwa kweli juhudi zetu zilisikika, serikali ilituelewa, lakini na wadau pia walikuja kwa wingi sana na kuanza kutuelewa. Kwa hiyo sisi tumekuwa part ya hii sehemu kwa sababu tunakutana na wagonjwa moja kwa moja. Na kuhusu hii tathmini tumeangalia mambo mengi. Na kweli kabla hata sijaingia huko niweze kuzungumzia kuhusu madaktari wenzangu pamoja na watumishi. Katika muda huu tumepata changamoto nyingi sana. Nyingi, yani katika kutoa huduma za kiafya kwa kweli tumepata changamoto kubwa. Wengi wetu yani kuna wenzetu ambao wameugua. Hata mimi mwenyewe niliugua. Nilipata corona. Na bahati nzuri nashukuru nilipata dalili ndogo. Kukosa ladha, homa, kikohozi. Lakini nashukuru Mungu tukajiweka kwa tumepona.
Ulijuaje kama ni corona?
Ya, tulipima. Kwa hiyo tulikuwa na madaktari wengi na watumishi wengine wa sekta wengi ambao waliugua corona. Lakini cha kushukuru Mungu ni kwamba tulikuwa na dalili ndogo ndogo. Kuna wenzetu ambao walipata dalili kubwa zaidi. Kuna wengine walipata pneumonia kali, wengine kifua kikali sana mpaka wakatumia oxygen. Lakini tunashukuru Mungu kwamba wamepona.
Hakuna alifariki katika idadi tuliopewa.
Hamna vifo vingi ambavyo vimeripotiwa kwa upande wa watumishi wa sekta ya afya, kwa ambao nafahamu. Tulipoteza daktari mmoja na of course alikuwa pia na matatizo mengine. Kwa hiyo wengine ambao nawafahamu ambao najua kwamba waliugua, naamini wengi wamepona. Kuna wengine wachache bado wapo, lakini najua kwa taarifa nilizonazo wengi wanaendelea vizuri. Kwa hiyo nafikiri mimi nitumie fursa hii kwanza kabla sijashukuru watu wengine wote, kuweza kuwashukuru na kuwapongeza watumishi wa sekta ya afya. Tumekuwa katika kipindi kigumu sana.
Na kwa sasa hivi tunaona kidogo ule ugumu tulikuwa nao imepungua kidogo. Na hii inatupeleka kwenye kuangalia kwenye tathmini sasa, ambapo tukiangalia kwa mfano mwezi wa 4 na sasa hivi hali ni tofauti sana. Ni kweli kwamba tuliwaambia wagonjwa, mojawapo ya jambo ambalo tuliwaambia wagonjwa especially wale ambao wana magonjwa sugu, na tukaomba taasisi za serikali lakini na hospitali mbalimbali kwamba ikiwezekana wasije hospitali kila mara kwa mara, na tukakubaliana kwamba hata mfuko wa bima ya afya wakakubali kwamba dawa zitolewe za miezi 3 kwa wagonjwa wale ambao wana magonjwa sugu au ambao wana uzee sana.
Ambayo magonjwa yanawalazimisha kuja kwa daktari mara kwa mara.
Yes, ambao lazima kuja mara kwa mara kwa ajili ya kuongeza dawa. Kwa hiyo tukaomba kwamba wale ambao wako katika hali nzuri, kwa mfano mtu ana ugonjwa wa kisukari au ana pressure, apewe dawa za muda mrefu, kama akipata tatizo aje hospitali. Na wagonjwa wengi waliitikia. Na kwa hiyo hiyo ikafanya wagonjwa wakapungua pia kwenye maeneo yetu ya kazi. Lakini mwezi wa 4 tulikuwa tunapokea wagonjwa wengi, pamoja na ambao walikuwa na dalili ndogo ndogo ambazo zinafanana na corona, lakini tulikuwa tunapokea wagonjwa wengi ambao wanahitaji msaada wa oxygen kwa ajili ya kupumua. Na unajua oxygen ni hewa ya uhai kwa binadamu. Na nakwambia kama mtu anapata shida ya kupumua ya oxygen, hawezi kukaa nyumbani. Huwezi, kwa sababu unaona kama vile mtu anakukaba. Ndio mtu anaamka usiku anaona kama jinamizi ile inamkaba. Huwezi kukaa nyumbani kama mtu kwa sababu kununua oxygen concentrator au cylinder sio bei rahisi. Yaani kununua oxygen cylinder ukienda Tanzania Oxygen ni takriban milioni 3.5. Ni wangapi ambao wanaweza kuafford? Kwa kama inawezekana wanaweza kuafford ni wachache. Kwa hiyo kwa maana hiyo tunaangalia okay, mwezi wa 4 tulikuwa na wagonjwa wengi sana ambao wanakuja kwenye critical condition.
Lakini daktari, unasema wengi sana. Hakukuwa na namba maalum au unatumia uzoefu tu kwamba walikuja
Unajua tunafanya observation. Tunaangalia observation. Issue za numbers nataka niweke wazi kabisa. Hata juzi nilisema issue ya kutaja namba au data. Mheshimiwa Rais Magufuli alisema kuna watu watatu wanaruhusiwa pamoja na yeye, Waziri Mkuu, Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Waziri wa Afya au msemaji wa serikali au Mheshimiwa Rais mwenyewe.
kutaja namba?
Wao wanaweza wakataja namba. Sisi tunaangalia observation katika kila siku tunavyotoa huduma. Kwa hiyo wale wagonjwa ambao wanakuja katika critical condition wamepungua kwa kiasi kikubwa sana. Na nakumbuka tulikuwa tuna mobilize matenki ya oxygen kwa ajili ya kuweza kuwapa wagonjwa. Umeona? Na wakati mwingine zikawa hazitoshi, tukapata misaada sehemu nyingine, na ambayo ni condition ambayo tuende, kwa sababu wagonjwa walikuwa wakija lazima tunawapima. Ukipima hata kwenye kidole oxygen unakuta mtu ana upungufu, ana labda 80% ya oxygen kwenye mwili. Kawaida atakuwa tuwe na zaidi ya 95%. Kwa maana kile mgonjwa unamrush kwenye oxygen, unaingia kwenye matibabu, na kwa wao wamepungua kwa kiasi kikubwa sana. Na hiyo ni tathmini tosha kwamba katika clinical, yani clinical setting tunasema katika kliniki zetu au katika wodi zetu, au wagonjwa wamepungua. Lakini pili, kipindi kile tulikuwa watu wanakuja na dalili, tunawapima. Tukiwapima wale wagonjwa, tulikuwa tunaona wale ambao wana dalili au wanahisiwa, ukichukua sample mkipeleka, majibu yanayorudi, maana yake nazungumzia kiujumla wake, sio kila hospitali, nazungumzia kiujumla wake. Tulikuwa tunapata zaidi ya 90% ya wagonjwa wanakuja na corona positive. Ingawa maabara nayo ilikuwa na shida zake, iliundwa tume na ikaona nani, lakini tulikuwa tunaona. Lakini ukilinganisha na sasa hivi, yani sample ambazo zinarudi positive ni chache, na tukifanya calculation ni kama 10% au ndogo zaidi ya hapo. Kwa hiyo hiyo pia inakuonyesha kwamba hata wale ambao wanakuja kupimwa maanake imepungua kwa kiasi. Lakini jambo lingine ni kwamba tukiangalia kwa mfano kuna center kwa ajili ya watu kupiga simu. Nafikiri kuna ile namba ya simu ambayo inatangazwa kila mahali. Watu waweze kupiga simu kuweza kama wana matatizo, unahisi usaidiwe au unauliza maswali au unataka kupata msaada, imepungua sana. Na yani ukilinganisha mwezi wa 4 simu ambazo zilikuwa zinapigwa kwa siku kwa ajili ya corona na sasa hivi kuna difference kubwa sana. Kuna watu wamesema kwamba wagonjwa tuliambiwa wakae nyumbani, wengine waliogopa kuja hospitali kwa sababu inaonekana hamna matibabu.
Maana hiyo ndio hoja ambayo imeibuka baada ya tathmini yenu, kwamba mwanzoni tulishauriwa na wataalamu kwamba kama hauko serious
Yes. Yes. Yeah.
Ukae nyumbani.
Ukae nyumbani, ujifukize, utumie tangawizi na vitu kama hivyo.
Yes.
Swali linakuja kwamba huenda watu wapo lakini wako nyumbani wamejifukiza.
Yes. Hilo hatuwezi kukataa. Hatuwezi kukataa. Inawezekana watu wako nyumbani. Lakini kama nilivyosema, mtu ambaye anaumwa, kwa sababu ambayo tunazungumza ni kwamba, kwa sababu kulikuja na swali kwamba tuliona taarifa zilitoka mahali pengine kwamba hospitali zetu zimelemewa na wagonjwa. Na ambao tukiangalia kiuhalisia sio kweli.
Sio kweli.
Kiuhalisia sio kweli, ndio maana tukasema kwamba hakuna haja ya kuweza kuogopesha Watanzania kuja hospitalini kwamba hospitali zimezidiwa, wakati ukweli ni kwamba hatujazidiwa. Mimi kwenye kliniki yangu nilikuwa naona wagonjwa karibu 30 kwa siku. Leo nimetoka kliniki nimeona wagonjwa 7. Umeona? Wagonjwa 7 tu ambao ni magonjwa mengine sio corona.
Wa magonjwa mengine, sio wa corona.
Na of course mwanzoni kulikuwa kuna ogofya kwamba mtu anakija anaweka karantini na nini, ambao baadaye Mheshimiwa Rais tunashukuru sana aliweza kutolea tamko na wale wagonjwa sasa wakawa na hawawekwi tena kule, mtu anapimwa na kupewa utaratibu mzuri. Kwa hiyo tukijaribu kuangalia, lakini pia usisahau kwamba kuna kamiti nyingi. Mimi ni memba wa kamiti ya wizara ya wataalamu ambayo inashughulikia jambo la corona. Ukisikiliza wale kamiti ya surveillance wanaita, yani ambao wanafuatilia ugonjwa kwenye mitaa, lakini pia kwa kushirikiana na community health care workers, yani kuna wafanyakazi ambao wale wahudumu wa afya katika jamii, wakifuatilia sasa ripoti yao wanakwambia ni wagonjwa tofauti mkubwa sana kati ya mwezi wa 4 na mwezi huu. Wale ambao wanafuatilia na kuripoti kwamba wana ugonjwa wamepungua sana. Na sitaki kutaja numbers kwa sababu numbers kuna watu ambao wanatakiwa kutaja.
Umesema tangu mapema.
Kwa hiyo mimi tunafanya hiyo tathmini tukiangalia namna hiyo. Na maana ukiangalia yote hayo inakuonyesha kwamba hatujalemewa.
Hatujalemea.
Na
Dokta, niliahidi mtazamaji kwamba teknolojia itatuunganisha na Medina Wandela, huyu ni mtaalamu wa masuala ya lishe kutoka TFNC, naambiwa yuko tayari. Medina, habari ya wakati huu?
Nzuri mtangazaji, habari za saizi?
Habari za TFNC?
Salama kabisa.
Medina, hapa studio tunaye Dr. Elisha Osati, huyu ni rais wa chama cha madaktari, na kwa hivyo atakuwa akikusikia kama atakuwa na cha kuongeza kutoka kwako, anaweza akachangia. Swali langu la msingi kwako, tangu tumekuwa katika vita dhidi ya corona, swala la lishe unadhani limeitikiwa kiasi gani na Watanzania kutokana na elimu ambayo mmekuwa mkitoa?
Swala la lishe katika kipindi hiki cha maambukizi ya virusi vya korona kimekuwa na uhitaji mkubwa sana, kwa maana ya kwamba mahitaji yamekuwa ni mengi na watu wamekuwa wakihitaji zaidi kufahamu ni namna gani basi wanaweza wakaweza kuboresha hali zao za lishe kwa kuhakikisha kwamba wanaweza kula vyakula ambavyo ni sahihi, hasa katika kukabiliana na zile dalili ambazo huwa zinaambatana na maambukizi ya virusi vya korona.
Na vyakula ambavyo ni sahihi ni vipi?
Simsikii.
Medina anaonekana hanisikii vizuri.
Hello?
Basi mambo yakienda sawa, tutarejea kwake. Alikuwa anajaribu kunipa tathmini juu ya swala la lishe, na tulikuwa tunazungumza dokta kuhusiana na hii tathmini na hali halisi ilivyo sasa, ukijaribu kunipitisha katika baadhi ya mazingira ya unasema observation ambayo yanawasaidia kupata ujasiri wa kusema hali imepungua.
Observations. Yes.
Of course kila mtu anaweza akasema kuna kupungua kwa sababu hofu imepungua kwa kiwango kikubwa.
Yeah, nafikiri hilo pia ni jambo kubwa la kuweza kuzungumza. Na maana nasema hata juzi tulisema tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Magufuli kwa sababu alisaidia kuweza kutoa hofu na watu wakaingia sasa kuanza kutoa watu hofu pia, yani watumishi pamoja na viongozi mbalimbali. Lakini kwanza unajua hofu pia ilikuwa ni jambo kubwa. Na unajua hofu ilivyopungua ikatusaidia hata sisi wataalamu wa afya kuweza sasa kuanza kujifunza vizuri kuhusu namna ya kujiprotect na mgonjwa. Kwa sababu mwanzoni tulikuwa tunafikiri mgonjwa wote wa corona anapokuja utahitaji coverall, yani utahitaji kuvaa nguo mwili mzima kuweza kumhudumia.
Lakini kadri tunavyojifunza ni kwamba unaweza kukaa na mgonjwa hapa na hapo, ukavaa tu barakoa yako na labda kama una gloves, labda ukavaa na apron tu, ukaweza kumhudumia mgonjwa na usiambukizwe. Kwa hiyo hizo hofu zimeondoka kwa kiasi kikubwa. Lakini pia tulivyoona wenzetu wamepata ugonjwa lakini wanapona, hofu hiyo pia ikazidi kushuka zaidi. Na nafikiri baadaye tutazungumza kuhusu kutathmini, kuangalia kwa nini sisi hatuna ugonjwa mkubwa au watu hawajafa wengi kama nchi zingine. Tutakuja kuzungumza nafikiri labda ukinipa nafasi, lakini tunachozungumza kwamba tumesema kwamba tumeona mwenendo wa ugonjwa unapungua katika observation yetu ya clinical part. Watu wa data watazungumza data, lakini jambo ambalo tunasema kwamba ugonjwa umepungua, lakini haimaanishi kwamba ugonjwa haupo.
Haupo.
Ugonjwa bado upo, na kwenye vituo vyetu bado kuna wagonjwa ambao wapo, na ugonjwa bado upo, inawezekana katika mitaa yetu, katika jamii. Na ndio maana tunasisitiza, tunaendelea kusisitiza katika tamko letu, sisi tulitoa wito kwa wananchi waendelee kuchukua tahadhari, kwa sababu huu ugonjwa huu kama tulivyosema ni kwamba inawezekana tunachokijua kuhusu ugonjwa ni 40% tu. Inawezekana asilimia nyingine kubwa tu bado hatujui kuhusu ugonjwa. Inawezekana ikaja akalipuka tena, especially sasa hivi tunavyoenda wanafunzi wanarudi vioni, na hapa katikati watu wameboteka tena. Kwa hiyo inaweza kachangia ugonjwa kuja tena kwa wingi. Na ukumbuke katika mwezi wa nne na hapo kadri tulikuwa tunazidi tunapiga kelele, watu walifuata masharti. Watu walikuwa wamenawa, hakuna genge ulikuwa unaenda hamna maji. Hakuna duka ulikuwa unaenda bila hauna.
Usiponao watu wanakushangaa.
Kwenye daladala lazima unapaka sanitizer, si ndio?
Haya, naona Medina amerudi. Medina, unatusikia sasa?
Ndiyo ndugu mtangazaji, nakupata.
Asante kwa kurudi, kidogo sauti ilikuwa imepotea. Swali langu lilikuwa lile kwamba unaposema watu wale chakula ambacho ndio lishe kamili, swali hili la lishe limekuwa ni gumu kutafsirika kwa mtu wa kawaida. Anasema lishe tafsiri yake nini? Ndio nikakuuliza kwamba hicho chakula unachosema ni kipi ili mtu ale aweze kuimarisha hizo kinga.
Asante ndugu mtangazaji kwa swali zuri. Kwanza, lishe ni mfumo ambao namna chakula kinavyoliwa na kutengenezwa mwilini. Yaani kwa maana ya kwamba pale mtu anapokula chakula kinapochukuliwa mwilini na jinsi kinavyofanya kazi mwilini ili kuweza kuupatia mwili mahitaji yake kwa kiasi ambacho kinatakiwa. Sasa tunapoambia watu kwamba wale chakula ambacho ni mlo kamili na waweze kuwa na hali nzuri ya lishe, tunamaanisha kwamba mtu ale chakula kutoka katika makundi matano ya chakula, ambapo anatakiwa ale chakula kamili au mlo kamili ambao unatokana na yale makundi matano ya vyakula, ambapo kundi la kwanza ni kundi la jamii ya nafaka, mizizi pamoja na ndizi. Na mifano yake iko mingi hapo, kuna mahindi, kuna mchele, kuna ngano, kuna ndizi za kupika. Kwa hiyo hilo ni kundi mojawapo la kwanza ambalo linatumika katika kutengeneza mlo kamili. Na kundi la pili ni vyakula vya jamii ya kunde pamoja na asili ya wanyama. Na hii inahusiana na nyama za aina zote pamoja na mazao yanayotoka mayai na vile vile nyama zenyewe,
Naona kidogo
samaki, zote hizo zinaingia kwenye kundi la nyama.
sauti ya Medina kidogo inapotea.
Na vile vile jamii ya mikunde ni maharage, kuna choroko, kuna njugumawe. Kwa hiyo hilo ni kundi la pili ambalo pia lina virutubishi hasa vya protini ambavyo ni muhimu sana hasa katika kipindi hiki cha maambukizi ya virusi vya korona. Na kundi la tatu ni la mboga mboga, ambalo kuna mboga mboga za majani za aina nyingi, kisamvu, mnavu, vile vile kuna mchicha na mboga nyingine za majani nyingi ambazo zinapatikana katika jamii yetu.
na ambazo zina vitamini na madini kwa wingi. Na kundi la nne ni la matunda, ambayo matunda yako ya aina nyingi. Kuna ubuyu, kuna ukwaju, vile vile kuna machungwa, kuna mapasheni, kuna mananasi,
Sawa, Medina, kama unanisikia, hivi ni vyakula ambavyo tunaishi navyo siku zote na ndivyo tunavyokula siku zote.
mabungo, maembe bungo.
Kwenye hiki kipindi ambacho tunapambana na corona, kuna upekee gani sasa ambao tunawaambia watu ulaji wao uwe namna gani? Kwa sababu hivi vyakula ndio hivi hivi tulivyo navyo vinatuzunguka.
Ndio, vyakula ni hivi hivi tulivyo navyo vinatuzunguka, lakini pia tunawahimiza watu wale mlo kamili, kwa maana ya kwamba kuna uhusiano kati ya hali nzuri ya lishe pamoja na maambukizi ya virusi vya korona, kwa maana ya kwamba mtu mwenye hali nzuri ya lishe ambaye atazingatia ulaji wa mlo kamili atakuwa na kinga imara au thabiti kwa ajili ya kupambana na maambukizi ya virusi vya korona au magonjwa mengine yoyote ambayo atapata. Kwa hiyo ndio maana tunahimiza watu kwa sasa hivi.
Maanake orodha ya makundi yote uliokuwa unayataja Medina, katika orodha ya makundi yote uliyoyataja, maanake mtu ale vyote vyakula wakati mmoja,
Ndio. Anatakiwa kwa maana ya kwamba pale anapoandaa mlo wake, kwa mfano kama ni asubuhi, aweze kuwa na angalau chakula kimoja kutoka kwenye kila kundi ili kiweze kuitwa mlo kamili.
Walau chakula kimoja kutoka katika kila kundi la vyakula.
Kila kundi kwenye hayo makundi matano ya vyakula.
Hebu niunganishie, nipitishe kwenye kundi moja moja, nichukulie chakula kimoja kimoja hapo kwa faida ya mtazamaji wetu, huenda yuko jikoni anaandaa.
Haya, tukianza sawa. Tukianza na lile kundi la kwanza ambalo ni la nafaka pamoja mizizi na jamii ya ndizi za kupika. Kwa mfano nikichukua pale nikachukua unga wa mahindi kwa ajili ya ugali sasa. Haya, kwa hiyo mtu anaweza akachukua ugali au kiazi au akachukua gimbi kutoka kwenye magimbi. Hilo ni kundi mojawapo, achukue kimojawapo. Anakuja kundi la pili ambalo ni la jamii ya mikunde pamoja na asili ya wanyama. Nikachukua dagaa, labda nikachukua pia na njugu mawe au kimojawapo. Kwa hiyo ninaongeza lingine kutokana na kwamba nikipata chansi ya kuongeza aina ya chakula itanisaidia zaidi ya kupata virutubishi. Nakuja kundi la tatu kwenye mboga mboga, nachukua mchicha au matembele. Na kundi la nne ambayo ni matunda, nachukua chungwa. Na kundi la tano ambayo ni mafuta, asali na sukari, hapa yatakuwa yametumika kwenye chakula katika kuandaa hicho chakula. Kwa hiyo hapo utaona kwamba chakula changu hicho ambayo ni ugali, dagaa na mboga za majani pamoja na chungwa ni mlo ambao umekamilika na umepatikana kutoka katika makundi yote matano ya vyakula.
Asante Medina, nitarudi kwako. Ngoja nirudi hapa kwa daktari. Daktari, anachotuambia Medina, unaweza kusema kwamba kinaweza kuwa kimechangia, maanake wametoa elimu sana juu ya lishe, inaweza kuwa imechangia hii hofu kupungua, kwa maana ya maambukizi kupungua, kwa maana ya chakula.
Asante. Nafikiri wakati nimekata wakati unaongea na Medina nilikuwa naelezea vitu ambavyo tunafikiri kwa nini imesababisha ugonjwa kwetu kuwa chini.
Kwa chini.
Nimezungumzia hatua zile za kunawa, kupeana distance, lakini jambo kubwa sana la kuvaa barakoa. Tusisahau kwamba kuna wiki tatu ambayo imepita, wiki tatu ambazo zilipita, ambapo mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam alisema kwamba hamna mtu kutoka ndani mpaka awe amevaa barakoa. Watu walivaa barakoa kwa wiki tatu mfululizo. Na ile ilikuwa ni very effective sana, ilikuwa ni very, kwa sababu tukiongea si ndo nani zinatoka au nikipika chafya, kila mtu alivaa anachokijua, lakini walau ilikuwa ni kama physical barrier na ikasaidia watu kuvaa barakoa, ikatusaidia kupunguza maambukizi. Lakini jambo lingine, of course, umezungumza issue ya lishe. Tulisema hata jana hatuwezi kuignore sehemu hiyo, kwa mfano sehemu zile za dawa za asili. Na kama unazungumza lishe kwa mfano, Unajua hivyo virutubisho kila moja inasaidia kujenga kinga ya mwili. Na mtu mwenye kinga nzuri ya mwili akipata ugonjwa, aidha anapata ugonjwa ambao una dalili ndogo au hapati dalili kabisa. Kwa maana hiyo inamsaidia mtu kupambana na ugonjwa, na baada ya siku 14 ana clear virus kwa sababu mwili wake una kinga ya kutosha. Kwa hiyo issue ya lishe, hata WHO alisema issue ya lishe ilikuwa ni very effective. Na ukikumbuka kwa mfano, issue nyingine ni issue ya mazoezi kwa mfano. Unajua wazee wengi waliofariki Ulaya, kwa mfano Italy, ni wazee ambao wengi walikuwa kwenye nursing home, ambao wengi walikuwa hawafanyi mazoezi sana. Mazoezi nayo ni muhimu sana kwa sababu inasaidia mwili kukaa vizuri. Na sababu nyingine ambayo tukitaka kuzungumza, kuna theory nyingi, kuna tunasema hypothesis. Sisi kwetu hapa nilisema kwamba tuna wazee wachache. Wenzetu ambao wamepigwa, wazee wengi wameugua, na wazee wengi ndio wana magonjwa sugu. Na wazee wengi ndio wana magonjwa sugu, lakini pia ndio wameumwa sana. Sisi kwetu katika miji yetu wazee ni wachache sana. Wazee wetu wako vijijini. Lakini wazee wetu vijijini ni wazee ambao wako very active. Ni watu ambao wanaamka asubuhi wanaenda kulima, wanatembea kwa miguu, maisha yao ni mazoezi.
Maisha yao yenyewe ni mazoezi.
Kwa hiyo imesaidia sana hivyo vitu.
Sawa, Dokta, kabla tujaenda mbali kwenye hizi theory, nirudi kwa Medina. Medina amejaribu kutuorodheshea vyakula ambavyo ukichukua chakula kimoja kimoja au viwili katika kila kundi unapata mlo kamili. Swali ni kwamba vitu ambavyo vimelika sana katika kipindi hiki cha kupambana na corona si vile ulivyovieleza Medina. Vingi imekuwa ni tangawizi, malimao na vitu kama hivi, vitunguu swaumu ndio vimezungumzwa zaidi kuliko hata vyakula ulivyoorodhesha vinavyotengeneza mlo kamili. Hili unalizungumzaje?
Ni kweli kwamba hivyo vyakula ambavyo vimekuwa vikitumika sana katika kipindi hiki kama hivyo wanavyosema tangawizi au limao au kitunguu saumu, ni kwa sababu ya viinilishe vilivyomo katika hivyo vyakula specifically vinasaidia katika kupunguza zile dalili ambazo zinaandamana na maambukizi ya hizi ya virusi vya corona. Kwa hiyo utaona kwamba mtu hawezi akawa na lishe nzuri au kinga imara ghafla tu, inahitaji ni kitu kiwe mwendelezo, watu waanze tangu siku nyingi. Kwa hiyo kuna sasa yule ambaye anapata maambukizi inategemea amepata dalili gani. Mwingine anakuwa amepata dalili ya kikohozi, ambaye sasa huyo ataenda moja kwa moja, sawa, atatakiwa ale mlo kamili, lakini pia anaweza akatumia viungo kama tangawizi ambayo itamsaidia yeye kupunguza hizo dalili zilizoandamana na maambukizi ya hivyo virusi vya corona. Kwa hiyo huwezi ukamwambia mtu mwenye kikohozi kwamba kula mlo kamili utakusaidia wewe kukabiliana na hiyo dalili, lakini kuna chakula specific kama hivyo tangawizi, atumie labda chai ya tangawizi kwa sababu itamsaidia yeye kupunguza zile dalili ambazo zimeandamana kama kikohozi.
Kwa hivyo ni sahihi kusema kwamba tangawizi ni zaidi ya chakula sasa.
Sidhani kama ni sahihi sana, lakini naweza nikasema kwamba tangawizi ni moja ya kiungo ambacho kinasaidia katika kukabiliana na dalili zinazoambatana na maambukizi ya virusi vya corona.
Asante. Daktari hapa anataka kuzungumza kidogo, kuchangia kwenye eneo hilo.
Yeah.
Karibu daktari.
Nafikiri nimshukuru sana Medina, ameeleza vizuri sana. Issue ya lishe ni very important. Na unajua kwa mfano, mimi ni daktari bingwa wa magonjwa ya ndani, lakini nafanya kazi kwenye kitengo cha wagonjwa mapafu. Na unajua ukichukua limao ina vitamin C nyingi. Na ukisoma kitu kinaitwa immunology, wakati kinga zile za mwili, seli za kinga zinatengenezwa, zinahitaji vitamin C kwa ajili ya kuziimarisha. Tunasema vitamin C ni immunomodulator. Ambao yes, vitamin C
Immunomodulator.
Ina modulate
Yes, immunity, yani inaweza kutengeneza kinga, inasaidia kuimarisha kinga.
kinga, kuimarisha kinga.
Na yenyewe katika, kwa mfano katika magonjwa ya hewa, ya njia ya hewa, vitamin C kuna tafiti nyingi ambazo zimefanyika. Vitamin C imeonekana tunasema ina potentiate, yani inaongeza, inasaidia zile kinga za mwili kuwa imara, na kwa maana hiyo inazuia kusambaa au kuzalishana au tunasema replication, kuzalishana kwa vile virusi kwa wingi. Lakini pia ukichukua tangawizi ina zinc nyingi.
Zinc
Zinc. Na zinc pia ni chembe chembe muhimu sana katika tunasema maturation of cells. Yaani kufanya kinga zile
ziwe nyingi au
ziwe thabiti. Maana yake yes, ziwe imara.
ziwe imara.
Cells zinakuwa changa, lakini zinapokuwa imara zaidi, zinapozidi kuwa imara, zinahitaji zinc pia katika kuziimarisha. Kwa hiyo zile seli ambazo zinashambuliwa na virusi na zenyewe zinatengeneza nguvu yake. Kwa hiyo hizi ndio maana nilikwambia kwamba madawa asili au tunaita alternative medicine. Ndio maana hata Muhimbili tunayo kitengo, wizara ina kitengo. Sio kwamba vitu ambavyo tunazi ignore. Tunajua ina michango yake na kikweli inawezekana imechangia kwa kiasi kikubwa pia.
Lakini ninyi madaktari bingwa hamuipi kipaumbele.
Hapana, hapana, sio kwamba tuipi kipaumbele. Ni kwamba tunachokisema ni kwamba tafiti ziweze kufanyika ili tuweze kuwa na evidence. Unajua sisi bila kuwa na evidence kwamba hii kitu imefanya hivi, ni vigumu sana kuweza kuiamini.
Unaweza usio utafiti ikawa ni observation kama ulivyosema.
Yes, inaweza kaa ni observation, na ndio maana sasa hivi pale NIMR kuna dawa za aina 10 ambazo zimewasilishwa kwa ajili ya kuweza kufanyiwa hizo tafiti na kuweza kuziangalia. Kwa hiyo nafikiri ina nafasi yake, lishe ina nafasi yake, lakini hata hizo alternative medicine ina nafasi yake. Kwa hiyo kwa namna tulivyopambana na corona, tunavyoendelea kupambana nayo corona, tulisema kwamba this is a monster ambayo tulikuwa tuijui. Kwa maana yake kila njia ambayo ingeweza kutumika, yes.
Kama jini fulani lisiloonekana.
Kwa hiyo kila njia ambayo ingeweza kutumika kuweza kupambana nayo itumike, na kama inaweza kusaidia, kwa nini tusi embrace? Maana yake kila mtu anaipiga kutoka kila upande wake. Sisi tumesisitiza watu kunawa, social distancing, barakoa, TFNC na wenzangu lishe, watu alternative medicine wamesisitiza medicine zao, na Mheshimiwa Rais pia na viongozi wa nchi wamesisitiza kuondoa hofu. Yote haya kwa pamoja yametusaidia kuweza kupambana na ugonjwa. Kama nilivyosema mwanzo, sio kwamba tunasema kwamba ugonjwa umeisha. Tunachokiona ni kwamba wagonjwa wamepungua, lakini haimaanishi ugonjwa umeisha.
Maisha.
Ugonjwa bado upo. Na ndio maana tunasema ni lazima hivi vitu vyetu tunavyozungumza watu waendelee kuchukua tahadhari. Hata issue ya lishe anavyozungumzia Medina, ni lazima watu waendelee kufuata issue ya lishe, waendelee kuvaa barakoa, kunawa mikono, social distancing ni muhimu sana, na especially sasa hivi wanafunzi wanarudi vyuoni. Unajua wanafunzi ni vijana ambao hata akipata ugonjwa kinga zao ziko vizuri, labda hawaonyeshi dalili, kwa sababu 80% ya watu hawaonyeshi dalili au wanaonyesha dalili ndogo ndogo. Umeona? Ni 14% tu ya wagonjwa ambao wanapata ugonjwa mkali. Umeelewa? Ambao mkali au wa kadri, lakini 5% ndo wanaumwa sana. Kwa hiyo wakati wanafunzi wanarudi na kinga zao, tunataka waendelee kupractice hivi vitu vya kuweza kukinga wasipate ugonjwa, kwa sababu kwa mfano wanafunzi wetu wa daktari madarasa yao ni wodini, na wodini tuna wagonjwa. Kwa maana yake wasipochukua hizi tahadhari wataambukiza wagonjwa ambao tunao wodini ambao tayari ni dhaifu, au wataambukiza walimu wao. Wadhiri wetu au walimu wetu wengi maprofesa ni wazee. Kwa maana yake wanafunzi wasipochukua hizi tahadhari, walimu wale ambao tuliwaweka pembeni wasiingie sana wakati wa corona wataambukizwa ugonjwa. Kwa hiyo ndio maana tunasisitiza ni lazima tuweze kuchukua hizi tahadhari, especially wakati huu tunapoenda kwenye vyuo na shughuli zinaanza kufunguliwa, tusibweteke kabisa kabisa.
Usiboteke.
Yaani jambo la muhimu sana. Ugonjwa tunaona kwamba mwenendo unapungua, lakini tukibweteka tunarudi huku tulikokuwa.
Ngoja niende kwa Medina. Medina, narudi kwako. Na nikumbusha vizuri sana daktari hapa kwamba shule zinafunguliwa na wanafunzi na wanavyuo wanarudi katika maeneo hayo kwa ajili ya kuendelea na taaluma. Ni rahisi kutumia sanitizer na kuvaa barakoa, na wengine wametueleza jinsi ambavyo wanaweza waka maintain ile physical distance. Kwenye eneo la lishe, najaribu kuwaza tu shuleni, unadhani wanaweza wakafanyaje ili hii lishe unayoizungumza Mwanafunzi aipate hata atakapokuwa shuleni na hasa wale wa bweni.
Nadhani hapo nayo hiyo ni changamoto, lakini ni kujitahidi pia kuelimisha mashuleni, kuzingatia hiyo miongozo iliyotolewa na wizara ili kuweza kuzuia maambukizi ambayo yanaweza kutokea kwa sasa ambapo wanarudi shule. Lakini pia ni kuendelea kuhimiza shule kama inavyoweza iweze pia kuhakikisha kwamba watoto wanapata angalau mlo kamili, kwa sababu waweze kuendelea kuimarisha hizo kinga zao za mwili, ambapo itawasaidia hata pale itakapotokea kwamba wamepata maambukizi, basi waweze kupambana na hayo maambukizi ambayo yatakuwa yametokea.
Nilipokusikiliza vizuri ulipoeleza habari za lishe kamili au mlo kamili, niliona kama si gharama kubwa sana kuitengeneza hiyo draft au pembe tatu ya mlo kamili. Unadhani shuleni watashindwa? Kwa maoni yako?
Kwa maoni yangu inategemea na utayari wa shule. Sio kitu ambacho naweza nikasema kwamba warudi tu sasa hivi na ikafanikiwa sasa hivi, lakini kuna uwezekano pia hata shule zikalima matunda, wakalima mboga mboga ambalo ndio vinakuwa vinakosekana katika ile milo yao, kwa sababu tunajua kwamba katika hayo makundi matano kuna matatu ambayo lazima huwa yapo. Shule nyingi wanakula ugali na maharage au na nyama ambayo inakuwa ina mafuta au maharage yamepikwa na mafuta. Lakini kwenye mboga mboga na matunda hapo inakuwa kidogo ni changamoto, lakini pale watakapoelimishwa na kuwa tayari kulifanyia kazi, shule nyingi zina maeneo wanaweza wakalima na wakaweza kupata hilo kundi ambalo likaongeza kufanikisha wenyewe kula mlo kamili.
Nakushukuru sana daktari. Wakati narudi kwa Wandela, ulikuwa kama una jambo hivi.
Nilikuwa nasema manake hata kwenye vyuo manake tunaosisitiza vijana waendelee kuwa na kujenga mwili kwa kutumia lishe. Najua kuna changamoto kama nilivyosema, upatikanaji pia wa chakula kwenye maeneo. Wanafunzi mara nyingi wengi sana, sisi tumekuwa wanafunzi, mara nyingi utapata ni wali maharage au utapata chips mayai, ambayo kwenye issue ya lishe ni changamoto. Kwa kama alivyosema ni muhimu sana walau ukipata kipande cha chungwa, hata kama hela ni ndogo, chungwa mkagawana, mmoja akachukua kipande hii, mmoja kipande kingine. Lakini pia na issue ya mboga na ni muhimu sana, kwa sababu kama unasema yani kutengeneza kinga ya mwili kwa kutumia lishe sio kitu cha siku moja. Sio kwamba sema sasa hivi unataka no, ni kitu endelevu.
Endelevu.
Endelevu ambao ni jambo na muhimu kwenye hizi lishe tunazohitaji ni kuna madini ndogo ndogo ambayo ndo tunataka madini, tunataka protein, tunataka vitamin ambayo hizi zote zinasaidia katika kutengeneza cells zenyewe ambazo zinapambana na magonjwa. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza
Naam, daktari, nikibakia kwako kabla sijampa nafasi tena Wandela. Baada ya kujitokeza na kuzungumza tathmini katika jicho la kidaktari, katika mitandao ya kijamii mengi yalizungumzwa. Ni mambo gani ambayo unadhani yalipaswa ufafanuzi ambao unaweza ukausema japo kwa ufupi, ambao watu waliibua maswali ya hapa na pale na yalikuelekea wewe?
Yeah. Yes. Najua of course mimi nimetukanwa sana, nimeshambuliwa kweli kweli. Lakini nafikiri kila unachokisema lazima kuna ambao wanai challenge. Lakini jambo kubwa sana ambao watu walikuwa wanauliza kwamba data ziko wapi? Yaani kwamba mmetoa tathmini kwamba ugonjwa unapungua, data ziko wapi? Yeah, ni kweli, na kama nilivyosema data sisi sio wasemaji, lakini nashukuru Mungu mimi napata access ya kuona hizo data. Napata access kuweza kuona data kitu gani kinaendelea. Lakini kwa sababu mimi sio mtu sahihi wa kuzisema hizo data, lakini nasema with confidence kabisa. Hata leo asubuhi nilikuwa kwenye briefing meeting, najua, lakini sio msemaji, lakini data zinaonyesha kwamba ugonjwa unapungua kwa kiasi kikubwa. Na hicho nafikiri ndo watu walikuwa wanashambulia kwa kiasi kikubwa, na nafikiri wahusika labda ikiwapendeza watakuja kutoa hizo data.
Lakini of course wengine tu ni wakorofi.
Lakini wamesema kwa maana ya vituo na wagonjwa walivyopungua kwa idadi, tumesikia.
Yes. Yeah, wamepungua. Hata kwenye jamii watakuja kutoa projection kwenye jamii pia ikoje. Unajua pia kuna watu wengine ni wakorofi tu, mtu anataka uzungumze tu, yani wewe ubishe tu, yani useme tu jambo baya kuhusu serikali, useme baya tu kuhusu Mheshimiwa Rais. Kwa sababu kuna wengine tulisema kwamba tunamshukuru Mheshimiwa Rais ametusaidia kutoa hofu. Wengine wanasema kwamba unamshukuruje Mheshimiwa Rais, unajua haimaanishi kwamba yani sisi ni chama cha kitaaluma ambacho kazi yetu sio kupinga kila kitu kinachotokea. Sisi sio chama cha siasa cha upinzani au nini. Tunafanya hivi kwa kuangalia uelekeo wake. Sisi ndio tunakaa na wagonjwa. Na of course kufuatilia wengi ambao walikuwa wana hiyo very critical. Ni watu ambao inawezekana ni madaktari, wengine ni watu, lakini sio watu ambao wanakaa na wagonjwa. Wengi unakuta labda wanafanya kazi kwenye mashirika mengine, kwenye utafiti, labda wengine wanafanya kazi zao binafsi. Lakini sisi ambao tunakaa na wagonjwa ndio tunaoona kinachoendelea. Kwa hiyo tuna tofauti mkubwa sana wa kufikiria au kutathmini kwa namna hiyo. Kwa hiyo mimi napenda niwaombe watu tu. Sisi sio kwamba na wakati hali ilikuwa mbaya tulisema. Wakati hali ilipokuwa mbaya mwezi wa 4 tulisema serikali wazi wazi kwamba hawajatupa vifaa vya kutosha, hali inazidi kuwa mbaya, tukaambia madaktari wetu wameugua. Sasa hivi madaktari wengi wamepona na watumishi wengine tunasema tena wamepona. Na tumeona juhudi za serikali, lakini pia tunaona ugonjwa unapungua. Kwa hiyo ni maana lazima tuseme wakati wote tunavyoona hii hali ili kuweza kuondoa Tanzania hofu pia. Na kwa mfano kwenye hospitali zetu sasa hivi hali imepungua, na ndio maana tunawaomba wananchi wagonjwa wasikae nyumbani na magonjwa yao, waje tuweze kuwahudumia. Kwa hiyo nafikiri tunamshukuru sana Mungu sana. Yaani Mungu ametuepushia mbali madhara yale ambayo tulikuwa tunayaona yanatokea kwenye nchi zingine. Lakini serikali kwa namna yake, lakini wadau mbalimbali ambao wamechangia kwa kiasi kikubwa sana, wamechangia serikalini, wengine walikuwa wanaleta moja kwa moja kwetu. Kwa hiyo lakini ili jambo halijaisha, wasiache. Kama Mheshimiwa Rais alivyotoa directive, kama mtu ana cha kuchangia atazipeleka wizarani, wizara atapokea, watatuletea. Kwa hiyo nafikiri tuendelee kushirikiana, bado kuna maisha baada ya corona.
Nitarudi kwako kwa sekunde chache za mwisho.
Asante.
Medina, nirudi kwako kwa dakika chache tulizosalia nazo hapa. Moja kati ya vitu vilivyopata umaarufu pamoja na pilipili kichaa kwenye kipindi hiki cha corona. Sasa mtu mmoja akauliza sasa, kama tangawizi inawasha na pilipili inawasha, siwezi kutumia kimojawapo. Nipe uzoefu wako kwenye eneo la viungo hivyo.
Hivi viungo vyote kweli vinasaidia, hasa kwa mtu ambaye amepata maambukizi ya hivi virusi vya corona. Ni kwa sababu ya virutubishi ambavyo vinakuwemo katika viungo hivyo. Kwa mfano kama tangawizi ina kiinilishe kinaitwa gingerol, ambayo inamsaidia mtu labda ana dalili za amepata dalili kama za kikohozi. Lakini kwa pilipili kichaa pia ina vitamini C ambayo tunajua kwamba ni muhimu sana katika kipindi hiki kwa sababu inasaidia kuimarisha pia kinga ya mwili. Kwa hiyo huyo mtu kama anaweza kutumia na hana shida yoyote nyingine, na akitumia hivyo viungo basi aweze kutumia. Na isiwe tu kipindi hiki cha corona, kama anavyosema hapo daktari kwamba tufanye iwe ni utaratibu wetu wa maisha, kwa sababu kinga ya mwili haiimarishwi kwa siku moja tu, inachukua muda. Kwa hiyo iwe ni utaratibu wetu wa maisha, watu wale mlo kamili, wawe na utaratibu pia wa kutumia hivyo viungo ambavyo wamekuwa wakivitumia kipindi chote cha maambukizi ya virusi vya corona. Lakini pia waweze kula nyumbani, waepuke kula vyakula nje ya nyumbani, kwa sababu ni ngumu sana kuweza kucontrol kile chakula ambacho unakula nje ya nyumbani. Na wawe na utaratibu wa kufanya mazoezi.
Medina, mimi nikushukuru sana kwa kushiriki nasi kwenye kipindi chetu leo.
Asante sana mtangazaji, nashukuru.
Asante sana. Nimalizie kwako Dr. Elisha kwa ufupi tu.
Mimi
Mmekuwa na kilio juu ya vifaa kinga katika kipindi hiki, tathmini yenu ni ipi?
Vifaa kinga vilikuwa vichache na of course ni duniani kote.
Lakini hata hapa kwetu tulikuwa na critical shortage ya vifaa vya kujikinga na corona. Na kama tulivyosema tulipiga kelele sana sana, yani mimi nilipiga kelele mno. Kwa hiyo serikali walitusikia, lakini wadau pia walitusikia. Vifaa vimepatikana, ingawa bado unajua vifaa tiba tunavihitaji kila siku tunapotoa huduma. Kwa hiyo tunaendelea kuambia sio kipindi hichi tu cha corona. Vifaa viendelee kupatikana, dawa ziendelee kupatikana. Ndio vifaa ambavyo tunatumia katika kuhudumia wagonjwa. Lakini kwa kumalizia Faraja, mimi napenda niseme tu jambo dogo. Tunapotoa tathmini haimaanishi kwamba kuna kitu tunatafuta. Wengine kwenye mitandao wanaambia wanatafuta uteuzi, wengine wanatafuta, wewe anatafuta jimbo, lakini sisi kwa kweli, unajua nikwambie, ukitafuta yani mtu kuwa kiongozi, hakuna mtu ambaye ameona kwamba lazima hawa ndo wawe.
Labda ni kweli unatafuta.
Umeona, wewe ukiwa pia ni mmoja wapo wa Tanzania. Lakini haya tunaosema sio kwamba mtu anatafuta. Mimi nafasi yangu ni kiongozi wa kitaifa wa madaktari, nafasi kubwa. Kwa hiyo manake sio kwamba tunatafuta uteuzi au tunatafuta nini. Tunaweza kusema tu ukweli uliopo ili tuweze kusaidia hii nchi iweze kuendelea. Kwa sababu unajua pia hospitali pia ni sehemu ambayo inazalisha fedha kwa ajili ya serikali. Wagonjwa waje tuweze kuwahudumia. Na jambo la kumalizia ni kwamba huu ugonjwa bado upo. Corona bado ipo. Na ndio maana tunaendelea kusisitiza kwamba watu waendelee kuchukua tahadhari. Kila mtu kwa nafasi yake aweze kuchukua tahadhari katika familia, mtu binafsi, katika taasisi. Kila mtu aweze kuchukua tahadhari. Kuvaa barakoa bado kwangu mimi ni jambo la muhimu sana. Hata kama wengine wanaipinga, lakini mimi najua kilichotusaidia mojawapo ni zile wiki tatu tulizovaa barakoa vilivyo. Kwa watu waendelee kuvaa barakoa. Kunawa mikono tusisahau, tusiiache. Na au kutumia sanitizers. Lakini social distancing, kwa mfano wanafunzi wanaenda mashuleni, lazima watengeneze utaratibu, mnafanya discussion ya mnakaaje.
Wa kukaa mbalimbali.
Kwa hiyo ugonjwa bado upo, na sisi kama chama cha madaktari nia yetu ni kuweza kuona Watanzania wanakuwa na afya nzuri na kuweza kusaidia kuweza kuendeleza nchi yetu. Kwa hiyo mimi ni washukuru sana Azam kwa kuendelea kutupa hii nafasi.
Nakushukuru sana Dr. Elisha Osati, na tumekuwa naye pia Medina Wandela kutoka TFNC. Asante sana, na asante sana Dr. Elisha Osati. Huyu ni rais wa chama cha madaktari Tanzania. Asante kwa kushiriki nasi. Mimi ni Faraja Sendegea ninayekuaga kwa sasa kutoka katika kipindi hiki ambacho tunakupa nafasi ya kupata mitazamo tofauti tofauti kutoka kwa wataalamu katika vitengo tofauti tofauti kuhusiana na mapambano haya ya virusi vya corona.
Asante sana.
Asante kwa kuwa nasi.